Maelezo hayo na nikwambie CEO, kabla hujatangaza hili swala la mnada, yuko bwana mmoja anaitwa Majapa, ni mnyama sana, akasema yeye anataka kuzinunua hizi jezi kwa. Sasa madhari kuna mnada, maana yake ni kwamba hatuambiwa watashindana na atakayeshinda ndiye ambaye atauziwa. Ziko tano sita,
Ziko tano.
Jezi ziko tano kwa taasisi, kundi, shirika ama mtu binafsi ambaye anahitaji jezi hizi za kihistoria ambazo kwanza zimeandikwa jina la viongozi wakuu wa nchi, lakini kama haitoshi zimepandishwa juu ya mlima Kilimanjaro. Awasiliane na CEO na ofa itakayokuwa inatolewa tutaitangaza kwenye mitandao yetu kwamba CRDB wame pledge kiasi kadhaa, mwingine akiibuka mpaka jezi hizi zikwishe, na fedha inakwenda kujenga wodi ya mama na watoto katika hospitali ya taifa Muhimbili. Nani asiyejua umuhimu wa mama? Nani asiyejua umuhimu wa watoto? Simba kwa kutambua hilo tumeamua kulivalia njuga, na sio kukarabati, kupaka rangi sijui, tunataka kujenga wodi kabisa. Na wana Simba tukiamua ishindikani, au sio bwana? Si tunaweza? Tunaweza. Basi mnada huo. Au tuuzie sasa hivi kabla sijaenda mlimani? Subiri kwanza. Uzuri wake ndio mnachofurahi. Bana, sasa tumkaribishe mgeni rasmi, ndugu yetu Abdallah Mwaipaya. Lazima upause kidogo sababu ni jina zito, au sio bwana? Ambaye yuko hapa akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Hili ni tukio kubwa. Jezi inapelekwa mlimani ikisindikizwa na serikali ya mkoa, sio jambo dogo. Na serikali ya mkoa inawakilisha serikali kuu. Sijui mnaona hiyo connection? Yaani mnaona eh? Na huyu si mteule wa rais. Maana yake ni nini? Yuko hapa mama. Yuko hapa rais amesindikiza jezi ya mnyama juu ya mlima Kilimanjaro. Watu wana Simba. Wana Simba. Kaka Abdallah Mwaipaya, karibu sana. Hadhara iko kwa ajili yako.
Wana Simba, wana Simba, Simba, Simba. Kakaangu Imani Kajula, CEO wa klabu yetu ya Simba. Nitambue pia uwepo wa kakaangu Kiganja kwa itifaki wa TANAPA, mhifadhi, kaimu mhifadhi wa mlima Kilimanjaro, mzabuni wetu wa jezi za Simba, ndugu yetu nani? Nani? The only one, si ndio? Ndugu yangu Ahmed Ally, mwenyekiti wa Simba wa Kilimanjaro na wanachama wote wa Simba Kilimanjaro na Arusha. Awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kukifikisha kibegi hapa Kilimanjaro. Mmekiona kibegi? Hiki kibegi nimeruhusiwa kukishika, hata nisingezoa ningekishika.
Kwa sababu kiko salama na kwa sababu kijua kabisa mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama, si ndio? Na watu wakuwa wanasema itakuwaje basi hiki kibegi kama kikipotea. Tunawahakikishia kwamba hiki kibegi kinaenda na ulinzi, hakitapotea. Kibegi hiki kimetrend si tu Afrika, duniani sasa hivi. Nami nafurahi kuwa mmoja kati ya watu ambao nimekishika hiki kibegi. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, wote wanatambua uwepo wa shughuli hii ya leo hapa. Lakini kikubwa sio, tunawashukuru sana kwanza kwa kutupa heshima sisi wana Kilimanjaro kuamua kwamba jezi hizi zije zizinduliwe katika mlima wetu wa Kilimanjaro. Na kikubwa zaidi tunawashukuru sana kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa yale ambayo mmekuwa mkifanya siku zote. Kwenye mechi za kimataifa mmefanya hivyo, na naona kuna jezi hapa zimeandikwa Visit Tanzania. Kwa hiyo si jambo geni kwenu, imekuwa ni mwendelezo. Sema leo mmeamua kuja sasa kwenye kitu chenye halisi, mmeamua sasa kutoka hapa na kupandisha jezi hii iende kuzinduliwa katika mlima Kilimanjaro. Nyingine zimeonekana, Ahmed amesema kwamba watu kwa utashi wao walipanda zikaenda, lakini official launch kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii, tukio hili linafanywa na klabu ya Simba kwenda kupandisha jezi kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri, na wale ambao watabeba kibegi hiki kwenda nacho mpaka juu ya mlima Kilimanjaro, tunawatakia afya njema, ili mwende mkirejea salama, mturejeshee jezi zetu hizi. Simesikia hapa kuna watu wanaanza kuzigombania, wanataka kwa bei wanazotaka watakazoambiwa, na kuna maelekezo yametolewa hapa kwamba siku ambayo jezi hizi zitashuka, wanaopandisha watateremka siku ya Jumamosi tarehe 22, jezi hizi zitauzwa hapa. Kwa wale wa Kilimanjaro, mkija kuwapokea mtazipata jezi hapa wakati mnawapokea wale ndugu zetu. Kwa hilo ni jambo jema, na kikubwa zaidi nikushukuru sana CEO Simba, mna bahati kubwa, mmekuwa na Imani Kajula. Huyu mtu ukiangalia CV yake ni mmoja kati ya akili kubwa zilizopo hapa nchini. Mnajua? Nyinyi mmesema mimi ni nani nipinge. Baada ya kusema haya, niseme tu sasa sisi tuko tayari kuweza kuwakabidhi bendera wale majemedari wetu ambao watapandisha jezi hizi kwenda juu ya mlima Kilimanjaro na kupeperusha bendera ya Simba na ya taifa, kadhalika jezi ambazo zinazinduliwa leo. Watu walikuwa wanashangaa mbona usajili bila jezi? Mlikuwa mna wasiwasi, si ndio? Si mliambiwa haya maneno ya kusemwa? Mmeambiwa kibegi kizito kina majina mazito. Kwa hiyo kwa uzito wake niombe kwa Mwenyezi Mungu kwamba jezi hizi zikifika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na Simba ifikie kilele cha mafanikio waliojiwekea kwa mwaka huu. Niwatakie kila laheri na Mwenyezi Mungu abariki kila ambacho mnakifanya. Asanteni sana.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.